10. Kifuatacho ni kipindi cha Asubuhi Njema, kipindi ambacho kuletea habari katika sehemu yake ya kwanza, na katika sehemu ya pili ya kipindi tunaangalia habari zilizopewa uzito juu katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti mbalimbali. Anayekualika katika kipindi cha leo ni mimi Hamisi Mkotia, na kuomba tuwe sote hadi mwisho wa kipindi, na kama ilivyo ada tunaanza na habari. Jaji Mkuu wa Tanzania Bwana Agostino Ramadhani amewakumbusha mahakimu nchini umuhimu wa kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu.
Jaji Ramadhani ametoa wito huo mjini Singida wakati alipokuwa akiwaapisha mahakimu watatu wa mahakama ya hakimu mkazi Singida, hafla iliyofanyika kwenye ofisi za mahakama hiyo.
Za namna hiyo.
Asante mheshimiwa.
Lakini kitu kimoja tu sasa ni kwamba kwa nyinyi mahakimu mnaelewa ni maadili yetu, hasa uaminifu ndio jambo kubwa sana.
Ndio.
Uaminifu ni jambo kubwa sana.
Kiongozi mkuu huyo anayesimamia sekta ya sheria nchini, hata hivyo, hakusita kuwatahadharisha mahakimu hao kwamba endapo hawatakuwa waaminifu na kwenda kuiga tabia zisizofaa kwa baadhi ya mahakimu wenzao waliowakuta kazini, wasije wakajutia kupoteza nafasi zao. Hata hivyo, jaji mkuu huyo ametumia fursa hiyo pia kutoa wito kwa wafanyakazi wa sekta hiyo ya sheria nchini kuhakikisha wanatumia muda wao mwingi kujiendeleza kielimu ili waweze kujijengea mazingira mazuri ya kuweza kumudu vyema majukumu yao ya kila siku. Kwa upande wao, mahakimu hao Aziza Mbajo, Ferdinand Kigingi na Teresofia Tesha wakizungumza baada ya kula kiapo wanasema.
Kabla ya hapo nilikuwa ni karani Mahakama Kuu ya Ardhi Dar es Salaam. Nashukuru kwa kuapishwa leo kuwa hakimu mkazi, na naamini na namuomba Mungu siku zote anisaidie kutenda haki kwa mujibu wa sheria, katiba, mila na desturi za Jamhuri kama zilivyowekwa kwa mujibu wa katiba. Na zaidi natoa wito kwa wenzangu wengine ambao wako maofisini na wajiendeleze, kwani siku moja watafikia hatua za ngazi za juu tu. Wasiwe na woga wakati wa kuanza, mwanzo ni mgumu, lakini mwisho wake huwa ni mzuri na unaoleta mafanikio.
Awali ni mahakama ya mwanzo, nikajiendeleza mimi mwenyewe huku nafanya kazi huku najisomea mwenyewe. Nilijiunga na Chuo Kikuu Huria, nikachukua masomo ya sheria, na baada ya kuendelea na hayo masomo nimehitimu na nikapata digrii ya sheria, na ndio maana sasa hivi nimepandishwa cheo kuwa hakimu mkazi.
Faida ya kujiendeleza wewe mwenyewe ni kwamba utasoma tu kwa wakati, lakini ukisema usubiri serikali, wakati mwingine unahitaji kusubiri mafungu mpaka yawepo. Kwa hiyo kujiendeleza mwenyewe kama unaweza inafaa zaidi kuliko kusubiri tu mpaka serikali isaidie.
Hakimu mkazi Singida hivi sasa imekuwa na mahakimu 6 wanaotosheleza mahitaji, lakini kwa upande wa mahakama za mwanzo bado kunahitajika mahakimu 45. Nikiripoti kutoka mkoani Singida, Jumbe Ismail wa Channel 10.
Shirika linalojishughulisha na utoaji wa elimu ya uraia kwa wananchi la Toyota Tanzania limeyataka makundi maalum katika jamii wakiwemo wanawake, walemavu, wazee na vijana kujitokeza kwa wingi kupiga kura ya kuchagua madiwani wa bunge na rais siku ya uchaguzi mkuu Oktoba 31 mwaka huu. Mratibu wa elimu na mafunzo kwa wapiga kura wa shirika la Toyota Tanzania Profesa Hussein Sinda amesema hayo wakati wa mafunzo kwa watoa elimu ya upigaji kura kutoka wilaya za Kilosa, Kilombero, Mvomero na Ulanga mkoani Morogoro. Profesa Sinda amesema makundi hayo yamekuwa na sababu mbalimbali ambazo zimekuwa zikisababisha kutoshiriki katika upigaji kura licha ya kujiandikisha katika upigaji wa kura.
Inaonekana pasenti ile ni kubwa sana, wanaojiandikisha wengi, lakini siku ya kupiga kura hawaendi. Pia tunawalenga vijana. Kuna vijana wa aina mbili, wale ambao hawajawahi kupiga kura kabisa kwa sababu walikuwa chini ya miaka 18 katika uchaguzi uliopita. Wale nao inabidi kuwahamasisha waelewe umuhimu wa kupiga kura.
Naye mkurugenzi wa Toyota Tanzania Bwana Fretilini Kashaga amesema wameamua kutoa elimu ya upigaji kura ili Watanzania waweze kuchagua viongozi watakaowaletea maendeleo badala ya kuwachagua kwa shinikizo la rushwa na kukomesha tabia ya wanaume kuwachagulia wake zao viongozi.
Wanapata taarifa muhimu, wanapata maarifa, wanapata elimu ili waweze kufanya maamuzi sahihi, ili waweze kufanya maamuzi sahihi wakati wa kupiga kura, kwa sababu sisi kama TAYOTA, kama asasi ambao tunawajibika kwa Watanzania na tunawajibika kwa tume.
Hata hivyo, baadhi ya wanawake walioshiriki katika mafunzo hayo wamesema kamwe hawatokubali kutoa kura zao kwa kushawishiwa na wanaume zao.
Kitu kidogo. Kwa hiyo ngoja mimi niende nikamchague yule mtu. Tunatakiwa kama sisi wanawake tuamke, tuchague kiongozi tunayemtaka, kiongozi bora, sio bora kiongozi.
Nitajitolea nafsi yangu mimi mwenyewe kwenda kumchagua ninayempenda, ila nitashauri wenzangu kama wanawake, basi wanawake au wanaume, asishinikizwe na mtu yoyote kwamba pokea rushwa au fanya hivi, mchague fulani, mchague. Ajitokeze yeye mwenyewe kwa mabavu yake, aende akamchagua anayemtaka yeye mwenyewe.
Lakini kwa kuangalia kwa sisi, mtu unamtaka labda mtu fulani, wewe unakuja kuambia kuwa mchague mtu fulani, ni kitu ambacho yani hakistahili kabisa, wakati wewe kuna mtu mwenyewe uliompenda kwenye moyo wako.
Katika kuhakikisha elimu hiyo inawafikia wapiga kura, shirika la Toyota Tanzania limetoa baiskeli 24 na vipaza sauti 24, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 3 kwa watoa elimu ya wapiga kura. Kitendawili cha wakazi wa kijiji cha Nyabisaga wilayani Tarime mkoa wa Mara kukosa huduma ya afya na hivyo kulazimika kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 20 kutafuta huduma hiyo hatimaye kimeteguliwa baada ya mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kuwapatia shilingi milioni 18 za kujenga zahanati. Akitoa taarifa ya ujenzi wa zahanati hiyo mbele ya ujumbe wa Benki ya Dunia na watendaji wa TASAF kutoka makao makuu jijini Dar es Salaam walipotembelea katika kijiji hicho, katibu wa mradi wa ujenzi wa zahanati hiyo John Bita amesema kwamba pindi ikikamilika itawapunguzia adha wagonjwa waliokuwa wanalazimika kupata huduma ya matibabu kwenye kituo cha afya Sirari. Meneja uendeshaji wa mfuko wa maendeleo ya jamii unaosimamiwa na ofisi ya Rais Elisifa Kinasha pamoja na msimamizi wa shughuli za TASAF katika Benki ya Dunia Aida Manjola, mbali na kutoa changamoto kwa jamii kuhakikisha inachangia nguvu kazi kama sehemu ya wajibu wao, wametaka kuona mradi huo unakamilika mapema kabla ya Novemba 31 mwaka huu.
Miradi imekamilika. Kuna mapungufu machache. Kwa mfano kwa upande wa madarasa kuna mengine ambayo yalikuwa hayana madeski. Kwa upande wa zahanati pia ilikuwa hazina furniture. Ni chache tu, kama hapa Tarime tumekuta hata jengo lenyewe lilikuwa halijakamilika.
So far, we have seen that this is doable. The communities are very, very excited to get additional money to complete the sub-projects. The district have also shown interest that these projects should be completed, and they also have action plans. In fact, we have also noted that all the districts we visited have made funding.
Ujenzi wa zahanati ya kijiji hicho hadi kufikia sasa umegharimu jumla ya shilingi milioni 25.2 zikiwemo nguvu kazi za jamii, ambapo katika wilaya zingine za Serengeti na Musoma vijijini miradi mingine imeonekana kutekelezwa kwa msukumo hafifu kutokana na jamii kushindwa kuchangia asilimia 20 ya gharama za mradi pamoja na kupanda kwa gharama za vifaa. Serikali mkoani Tanga imetahadharisha kwamba haitasita kuwachukulia hatua watendaji watakaoshindwa kusimamia matumizi ya fedha zinazotolewa katika halmashauri zao kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Hassan Hashim kutoka Tanga.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Tanga Meja Jenerali mstaafu Saidi Kalembo wakati akizungumza na watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto kufuatia halmashauri hiyo kupata hati ya ukaguzi wa hesabu yenye mashaka. Amesema serikali inatoa fedha nyingi katika halmashauri kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo na kwamba ili kukidhi haja lazima thamani ya fedha hizo ionekane kwa wananchi. Mkuu huyo wa mkoa amemwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo kutowavumilia watendaji wachache wanaonekana kuwa mzigo kwa kutowajibika na kuwachukulia hatua zinazostahili. Awali akisoma taarifa ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, mhasibu wa halmashauri hiyo Elmaria Lengise amesema halmashauri imepata hati yenye shaka kutokana na kasoro zilizojitokeza katika hesabu zilizoishia mwaka wa fedha wa 2008-2009. Amesema baada ya kupokea maagizo ya kamati ya bunge na fedha, Halmashauri ya wilaya ya Lushoto imetekeleza kwa kujibu hoja zilizosababisha kupata hati hiyo.
Vyombo vya habari nchini vimeshauriwa kuandika habari zenye ukweli na uhakika, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu ili kuweza kuleta amani nchini. Rai hiyo imetolewa jana na mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba wakati alipokuwa akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam. Profesa Lipumba amesema kuwa vyombo vingi vya habari vimekuwa havitoi habari sahihi na hivyo kupotosha ukweli na kusababisha kutoelewana katika vyama.
Sijasema wala sijamsikia lakini mtu kaandika criticism sawa, lakini alau kama nimezungumza uandike nilichozungumza. Wakati mwingine na sisi wengine hatujui nani utaratibu wa nani wa hivi headings, maana headings nazo wenyewe ndio za kuuzia gazeti, lakini headings zetu hapa zinaweza kuwa moja na habari yenyewe tofauti kabisa. Lakini sasa headings ndizo ambazo zinasikika kwa sababu zinasomwa kwenye redio. Kwa hiyo watu wetu huko wanasikia tu headings huko.
Baadhi ya wahariri wakichangia hoja hiyo wamesema sio kwamba wanapotosha habari hizo, na hapa wanaeleza zaidi.
Hilo swala kila newsroom ina msimamo wake kuhusu habari za vyama. Kuna vingine vinapendelea chama hiki, vingine vinapendelea chama hiki, lakini kwa ninavyojua mimi maadili ya kazi ya waandishi wa habari hayataki tuwe hivyo. Maadili yanataka tuwe sawa. Kama ni coverage CCM tufanye CUF, tufanye coverage vile vile kama tulivyofanya CCM, TLP tufanye vile vile, Chadema tufanye vile vile. Yaani newsroom isiwe na chama chake mfukoni kwamba bwana mimi ni Chadema tu, mimi ni TLP, mimi ni CCM. Hiyo maadili haitaki.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Asubuhi Njema na sasa ni habari za michezo na burudani, na tunaanza na soka. Hatimaye baada ya tambo za muda mrefu, timu ya Yanga ya jijini Dar es Salaam jana imefanikiwa kuwafunga watani wao wa jadi timu ya Simba kwa mikwaju 3-1 na hivyo kufanikiwa kutoa ngao ya hisani. Katika mchezo huo ambao timu zote zilionyesha soka safi na la kupendeza, iliwabidi Yanga kusubiri hadi kwenye mikwaju ya penalti baada ya timu hizo kushindwa kufungana katika dakika 90 za mchezo huo. Mara baada ya kumalizika kwa dakika 90, timu hizo zilienda kupigiana moja kwa moja penalti 5-5, ambapo Simba walipata penalti moja na kukosa tatu, huku wenzao wa Yanga wakipata mikwaju mitatu na hivyo kuibuka kidedea wa mchezo huo. Katika mchezo huo, walinda milango wa timu zote mbili walionyesha uhai wa kuziokoa timu zao muda wote wa mchezo huo na hata katika mikwaju ya penalti. Wachezaji waliofunga penalti kwa upande wa Simba ni mchezaji Mohamed Banka, wakati kwa upande wa Yanga wachezaji waliofunga ni Godfrey Boni, Steven Mwasika na Isaac Bwake. Wachezaji waliokosa penalti kwa upande wa Simba ni pamoja na Emmanuel Okwi, Uhuru Suleiman na Amri Kiemba. Kukamilika kwa mchezo huo wa ngao ya hisani kunaashiria kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika msimu 2010 2011. Wacheza gofu zaidi ya 100 wanatarajia kushiriki mashindano ya wazi ya mchezo huo yaliyodhaminiwa na benki ya KCB Tanzania Limited. Mchezo huo wa kusisimua utafanyika katika viwanja vya klabu ya Gymkhana jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu.
Wakitangaza mashindano hayo yanayoitwa KCB Dar es Salaam Open, meneja uhusiano wa benki hiyo Austin Makani na afisa tawala wa golf katika klabu ya Gymkhana Sofia Nyanjela wamesema nchi tano zimethibitisha kushiriki mashindano hayo.
KCB tumedhamini mashindano haya kwa sababu kwanza ni mashindano makubwa sana Tanzania, lakini hiyo sio sababu ya msingi. Sababu ya msingi ya sisi kudhamini ni kwamba tunatoa nafasi au tunatoa kipaumbele kwa wananchi wa Tanzania waifahamu zaidi benki yao, lakini zaidi ya hapo watu wengi waweze kujitokeza, na Sophie atasema baadaye kwamba nafikiri ni mara ya kwanza mashindano haya yanajumuisha jinsia zote za kike na za kiume.
Na mashindano yenyewe tumewalika wachezaji kutoka Afrika yote, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Tanzania. Hadi sasa tunatarajia wachezaji zaidi ya 100. Kwa hivi sasa tuna wachezaji 120 kutoka Dar es Salaam